Uwanja wa Uhuru, wekundu wa Msimbazi Simba wameendeleza kutesa baada ya kuifunga timu ya Azam FC goli 1-0. Goli la Simba limefungwa kipindi cha pili na Shiza Kichuya, na mara baada ya mchezo kumalizika, makocha pamoja na baadhi ya wachezaji wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Tunaenda kukaa juu pale, tunafikisha pointi, yani tunaongoza 13 nyuma yao ambao tuliwafunga kwa sababu walikuwa wapinzani wetu, tulilingana kila kitu. Ina maana leo tumeshinda, tumewacha pointi 3.
Hamna tatizo, tumecheza vizuri vizuri sana na wapongeza wachezaji wenzangu. Tumepoteza game pati ya mchezo, lakini hamna kibaya chochote tulichofanya.
Na tukaweza kupata ushindi ambao ulikuwa mshindi mzuri sana na mshindi mkubwa sana mechi ya leo, kuweza kwenda juu ya ligi. Kama tulisema nyuma kidogo, mpira wa leo ulikuwa ya kufa na kupona, kwa sababu kila kitu alikuwa iko sawa sawa na Azam.
Ni timu ambayo of course ina experience kubwa na ina uwezo mkubwa, ni timu ambayo inajulikana pia, lakini anasema kwamba tatizo la kushinda na kushinda ni mchezo, kama ni mchezo, ni game ya kawaida, lakini anasema kwamba wachezaji of course wamecheza vizuri na game ilikuwa iko very hot, kila mmoja alikuwa anajaribu kutafuta njia ya kuweza kumshinda mwenzake, lakini finally ushindi umekwenda kwa Simba.
Huko Shinyanga, Yanga imeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mwadui FC. Mtibwa Sugar ikaifunga Kagera Sugar magoli 2-0. Ndanda FC ikaitandika Majimaji ya Songea magoli 2-1. Mchezo mwingine, Ruvu Shooting wamekiona cha moto baada ya kufungwa magoli 4-1 na Mbao FC, timu ambayo imepanda daraja msimu huu. Mbeya City na Tanzania Prisons zikicheza katika uwanja wao wa nyumbani katika jiji la Mbeya zimeshindwa kutambiana baada ya kutoka suluhu, yani ya bila kufungana. Hapo kesho uwanja wa Kambarage tena kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Stand United wao watacheza na timu ya JKT Ruvu. Kesho siku ya Jumanne kutakuwa na mchezo mwingine ambao timu ya Africa Lyon ikiwakaribisha Toto Africa wana kisha mapanda, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hivyo Simba inashikilia usukani wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa kufikisha pointi 13, wakati Yanga ikishika nafasi ya pili na Azam FC ikishika nafasi ya tatu. Kama kawaida, Majimaji ya Songea inashikilia mkia mpaka sasa hivi haina pointi hata moja, imefungwa michezo yake yote minne ama mitano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.